Verse 28 only. Hapo ndipo ujumbe wetu wa leo uko, tukienda kutamatisha ibada.
Tutasoma mstari wake wa 28, inasema, "Ciĩre atĩrĩ, Jehova auga ũũ, o ta ũrĩa niĩ
Soma vizuri, ciĩre atĩrĩ.
Ciĩre atĩrĩ, Jehova auga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ,
Jehova auga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo,
ti-itherũ maũndũ macio mwaria angĩiguaga na matũ makwa, no mo ngamwĩka.
ngĩiguaga na matũ makwa, No mo ngamwĩka. Wacheni tuombe. Baba, tunaliheshimu neno lako Bwana. Neno lako ni wewe Jehova. Baba, tumekaa chini tukaumege mkate katika meza yako. Neno lako ni chakula cha roho. Katushibishe na wema wako. Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka ndani yangu na juu ya watu wako. Fanya kazi nasi tulisifu jina lako. Uinuliwe na uhimidiwe. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu the power of your words. Bwana ni agocwo. The power of your words. Nguvu katika maneno yako. Haleluya. Ambia mwenzako yako. Si baba ametunenea maneno ya nabii? Na nikaona Roho wa Mungu anakuanga mmoja hapa. Juu hajui ninataka kusema nini. Na nikamwambia, we baba, kanyaga laini yako. Na mimi nikanyage yangu. Mwathani akumio. Tunataka kuona the power of your words. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hapo tumesoma. Ukisoma hapo kuanzia 26, maandiko inasema, kisha Bwana akanena na Harun, akanena na Musa na Harun na kuwaambia, je, nichukuane na makutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Namba 28, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa na wakiwa pamoja na Harun, kwa sababu wakati ule Mungu aliita Musa, aliona ya kwamba hatakuwa sawa akiwa peke yake. Haleluya. Na ndio unaonaga hakuna mtu anakuwaga peke yake katika huduma, katika utumishi. Ukipatiwa Musa akipatianwa, lazima hapo next kuwe na Harun. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu atakuwa ananenea Musa na Harun. Atakuwa ananenea Musa, naye Musa anaambia Harun, na Mungu amesema hivi. Haleluya. Na Mungu hawezi kukupatia Harun mwenye hatasikia maneno yenye uko nayo. Kwa sababu hii maneno tunaambiwa na Mungu, huwa tunahitaji watu wengine wale tutakaa Mwathani agocwo. Sio maneno yangu, yako. Haleluya. Vile utanena juu ya maisha yako, hivyo ndivyo itakuwa. Ĩra mũndũ ũguo noguo gũgũtuĩka. Yes. Vile utanena na kinywa chako, kile utatoa, kile utaachilia, hakika Mungu atafanya kama vile umemwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaishi na haya maneno, unasema kwetu sisi tunakuwaga maskini, si umesema? Si Mungu amesikia? Si utafuatwa na maskini? Saitani ashindwe. Ambia Mungu, ambia mtu badilisha maneno yako kutoka leo. Mwathani akumio, badilisha maneno yako. Nilipokuwa ninafanya Bible study, ili neno lilikujia na nguvu, nikaona vile Mungu alinena, waambie vile wamenena, hivyo ndivyo nitakavyowafanyia. Mwathani agocwo. Nikaona God is concerned with our words. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre ciugo ciaku. Ngai akoragwo cietereire. Yes, vile utanena hivyo ndivyo itakuwa. Mwathani akumio. Unaweza kuwa unaishi ukisema, unajua mimi siwezi kaa bila kukopa. Si umeitisha roho ya kukopa? Si utakopa? And I did tell you this. Ukiona unataka kukopa pesa na mlango imefunguka, ati ukitaka kwenda kwa mzee mkope 20,000 na ako nazo anakupea smartly, hiyo ni shetani. Haleluya! Hiyo ni pepo ya madeni imekufungulia milango ndio uishi ukikopa. Haleluya! Sasa unasema hii, mimi sionagi kama naweza kaa bila kukopa. Umeitisha madeni, utakopa kwa sababu vile utasema ndio nitafanya. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwathani akumia. Kuna watu wanasemanga, unajua mimi niligojeka. Ndũĩ niĩ nĩ ndarwarire. Mwathani akumio. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ warwarire. Vile utasema hivyo ndivyo nitakavyofanya. Wakati unataja magonjwa, unaitisha the spirit of sickness inaanza kukuita. Haleluya! Sisi kama waokovu lazima tulinde maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakaanga wakisema, mimi naonaga kama watu hawanipendi. Mtori ũcio ũngĩ nĩwona andũ ta makwendete o ũguo wonaga. Amen. Niĩ ndingĩtwarana na nyonaga ta matanyendete o ũguo magekĩrwo roho wa kĩ? Tondũ ũrĩa ũkauga ũguo noguo gũgatuĩka. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ukisema mimi sionagi watu wa hiyo kanisa kama waone ona warũgama haha tũtiũkorwo na shughuli nawe tondũ ũrĩa ũrauga noguo gũgũtuĩka. Mwathani akumio. Tondũ ũcio ũngĩ nĩwona ta ũmenetwo. Amũrie tu nĩwona Wasamueli nĩwona ta ũmenetwo. Nilishtuka sana kama Mungu anaweza sema vile utaongea ndio nitafanya. Si lazima nikuwe clever. Geithia mũndũ mwĩre tuĩka mũhonoki mũũgĩ. Mũũgĩ. Kama vile tutasema ndio Mungu atafanya, lazima tuwe watu wameokoka werevu. Mwathani agocwo. Vile unasemaga niĩ ta makandiona atagaikara maisha mega, sionagi kama nitaishi maisha mazuri. O ũguo wonaga na ũguo gũgũtua. Tondũ o ũrĩa ũkaria ũguo noguo ũngĩ.
Sionagi kama watu wanasikiaga neno yangu, tũtiguaga. Angĩkorwo we ũrĩa ũrona tũtiguaga rĩ, ona ithuĩ tũtigua, kwa sababu vile utasema ndio itakuwa. Mwathani agocwo. Ũkĩaraga ciana no ndionaga ta mũnjiguaga, ndũngĩendia gwĩthĩ tiguo kugaga magaikara mategũkũi, kwa sababu vile utasema ndivyo nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie, badilisha maneno yako. The power of your words, the power of life and death is in your tongue. Haleluya. Vile utasema na mdomo wako, hakika itaandikika hivyo huku mbinguni na duniani. Haleluya. Siku moja Mungu akaniletea ndoto, akaniambia ya kwamba ati niliota hii kanisa ikiwa imefungwa, na akaniambia aliota vizuri ati nimeletewa funguo, na saa hiyo nilikuwa pale, nilikuwa rumu tatu pale. Nataka uone, uimagine kutoka rumu tatu mpaka hapa nilipo. Akaniambia usiku niliota ati nimeletewa kufuli na nikaonyeshwa kanisa inafungwa. Nikamwambia alafu si nimekuletea ndoto? Nikamwambia hiyo kufuli si yangu, labda ni yako. Haleluya! Kwa sababu vile utasema ndio itaandikwa mbinguni. Mwathani agocwo. Mtu akikuletea ndoto mbaya isikilize, alafu rudi o harĩa mũguũ ũcio wokĩra, ndũkaũrarie. Amen. Mwambie hiyo ndoto si yangu, mimi sio wa kutembea bila viatu. Mwenye aliota hivyo, labda hiyo ndoto ni yake ama ya mtu mwingine, lakini si kwa sababu vile utasema ndio itakuwa. Mwathani agocwo. Soma kitabu ya Ezekiel 34 mstari wa 4. Ezekiel 37 ni kuonyeshe. Ezekiel 37 and verse 4 tusomee.
Inasema hivi 37 verse 4.
Ehe.
Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ,
Akaniambia tena,
rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro,
toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana.
ũmeere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova.
Hapo Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Nisalimie hivi. Ezekiel akaambiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hapa tumesoma inasema akaniambia na kiakejera. Mwathani agocwo. Sio mtu mwingine aliambiwa, Ezekiel akaniambia. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii mikavu, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5.
Inasema hivi, Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu
atĩrĩ, nĩngũtũma mũcokere thĩinĩ wanyu nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo.
nanyi mtaishi. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Nani aliambiwa atoe unabii? Ezekiel. Haleluya. Aliambiwa toa unabii juu ya hii mifupa mikavu, nayo mifupa ikapata uhai.
Unajua, kwa sababu usipochunga, usipojilinda, unaweza jiroga na maneno yako mwenyewe. Haleluya! Unaweza jiroga na hakuna mtu amekuroga. Unaweza jiroga na maneno yako, unaweza jibariki na maneno yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Unajua kila nikianza kazi lazima iishe. Eh? They always talk failures. Na ujue hivi, vile utasema hapa mbinguni, hivyo ndivyo itafanyika. Bwana ni agocwo. Mimi siwezanagi na biashara, ugacoka ukona ngiri 20 ũgathiĩ kũruta biashara na nĩ ũraugĩte ndũngĩhota, ũgakorwo nĩ ũrehingire. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre wĩyohore. Maneno yetu ndio imetufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wanaishi wakisema mimi naonaga kama nilirogwa, ni warogirwo. Amen. Tondũ ũcio mũriganĩtie kana nĩ umaga ũguo. Niĩ maũndũ makwa mathikirwo tene, ona ũngĩnyona ngĩthiĩ na bara no rũhuho rwa Ngai rũndũragia. Ĩgũtirĩ andũ maragia ciugo ta icio. Niĩ ndaninirwo tene, ona nĩ ndĩrarotete ũrĩa ndaninirwo. So what? Ũgũikara ũrĩa mũnine. Mwathani agocwo. Salimia mtu mwambie don't be talking failures. Failures kila wakati. Ithuĩ ta makatũtihotaga kũrĩha nyũmba, ndĩrĩrĩkaga. Maneno yako, maneno yako, maneno yako mbele ya Bwana, maneno yako mbele ya Mwenyezi, kwa sababu umeokoka ni ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaona hivi, there are people who are under satanic attack. Amen. Hawa watu shetani aliona hata waweza, lakini atakamata ndimi zao wajiroge nazo. Shaitani ashindwe. Mwathani akumio. Kwa sababu tumejua tekniki za shetani na tumejua njia zake. Sasa ile trick ako nayo kwa watu wa Mungu ni maneno. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre shaitani nĩacaragia ciugo ciaku nĩgetha cihũre mũhũri. Bwana asifiwe. Anatakaga asipige stamp. Amen. Ndio asemage si ndiye alisema. Unaangalia bibi hivi unamwambia wewe unaona tũgũtũrania kweli? Shaitani agagũcaria ũguo. Ahũre ciugo icio mũho akĩrĩ o ũguo. Mwathani akumio. Shaitani agagũcaria ũkambia kuga wĩra ũyũ nyonaga ta ngũũhinga. Basi hiyo kamlango umemfungulia ni hapo alikuwa anataka. Anapiga stamp kau akambia gũcaria no gũgũkĩrĩra kũu wĩra-inĩ. Si ni wewe ulisema? Haleluya. Mimi sionagi kama nitaishi na hii biashara. Ĩno biashara ona tondũ ĩrĩ oho na bishop nĩ ahoete. Nyonaga ta ndĩmĩhinga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hiyo ni mlango umefungua. Haleluya. Na hiyo mlango umefungua, shetani atatafutana na wewe. Apige stamp. Si ni alisema. Hata anaendanga mbele ya Mungu smartly. Si ni alisema. Wacha niingilie huyu. Ũkaingĩrĩrwo nĩ ũcio mũriganĩtie. Ũkahinga gatuka tondũ nĩwe waugire. Bwana asifiwe. Inua mkono ambia Bwana, nimefunga kila mlango niliyofungua kwa maneno yangu. Haleluya, funga kila mlango. Sema nimefunga kila mlango niliyofungua kupitia maneno yangu. Asante kwa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa chako inaweza.
Sikiaga, yani ukimaliza kujipiga, the next level, shetani anakupandisha to another level. Amen. Now you start to fight other people's with your words. Kwa sababu hakuna mahali hakuna level. Mwathani agocwo. Shetani akimalizana na yeye aone si umemaliza kusema mimi naonaga hii, ninaonaga sitaweza, naonaga sitaishi kwa hii ndoa, ninaonaga hata ni kama dunia imenigeuka. Mwathani agocwo. Atĩ niĩ matamaka nyonaga thĩ ta yangarũrũkire, nĩ yakũgarũrũkire akĩrĩ we wauga. Haleluya. Sikia, God is using your words to bless you ama kufanya maisha yako iwe vile inafaa kuwa. Mwathani agocwo. Kwa hivyo you have to be careful. You have to be careful with your words. Vile unaachilia. Sasa ukimalizana na yako anakuingiza kufight watu wengine. Mwathani agocwo. Niĩ ta makanyonaga ng'ania ngauga ndagathiĩ kũndũ. Ndĩmũroraga ũguo ngona ũyũ nĩ agathiĩ kũndũ kweli. Ndũrũgame ũguo okorwo nĩ wĩra ũmwĩre niĩ nĩ ngathiĩ tondũ Ngai ũrĩa wanjĩtire nĩoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Haleluya. Mimi naonanga fulani ako bure sana, anasemaga ako bure sana. Sema mimi sio bure, mimi ni mtu wa maana. Wewe unaniona aje? Wewe ndio unaniona hivyo, Mungu ananiona wa maana. Mwathani agocwo. Ukiona wale watu they fight people with their words. Sasa huyo mtu ameshamaliza kujipiga yeye mwenyewe. Sasa ameingia level ingine, anaanza kupiga watu wengine. Mwathani agocwo. Inua mkono, sema kila neno lililotoka kwa mtu kunipiga na kunipiga, nimelikaza na kuliondoa in the mighty name of Jesus. Mwathani agocwo. They fight people with their words. Aki fulani anakuaga mjinga. Nĩ ũrĩ wakora mũndũ akiuga mang'ania kwĩ mũkĩgu. Nĩ ũrĩ wakora mũndũ akiuga ũguo? Mama akoragwo e mũkĩgu ma. Nginya onawe ũkona ũkĩgu ũcio ũrerwo. Agakũrutĩra yani mbica. Nĩgetha wone ũkĩgu ũcio. Kwa sababu alimaliza kujipiga, sasa anataka apige wengine. Mwathani akumio. Mtu akikwambia ati ng'ania araugire wĩ mũkĩgu cancel, sema mimi sio mjinga. Mimi ni mtu wa maana. Na mũguĩ ũcokagĩrio harĩa woke. Tiga gweterera gũtuke atĩ ũgaturia iru o hau. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi kubali kujipiga na maneno ama kupiga watu wengine na maneno. Mwathani agocwo. Takeithio ũguo ngwĩre. Wakati tuko ndani ya, wacha nianze na baba. Mwathani akumio. Mzazi wako sasa nitatumia my friend. Sasa mama yako ndũngĩthiĩ ũkamwĩra tewe mami nawe. Atĩ mwaranagie mũkĩra tiga we mami. No ũthiĩ ũreke mamu wanyu ũguo. Mwathani agocwo. Mzazi wako kuna maneno huwezi ta rĩu Mrs. Mũtierage mamu wao nĩkĩ nawe mathĩ ona atarĩtie akamwĩra tiga icio. Yaani kwa sababu hana adabu ya maneno. Mwathani agocwo. Sasa wale watumishi wamemwagiliwa mafuta, kuna mambo huwezi enda kuambia. Ati sasa mko na mkutano, rĩu hĩndĩ ĩrĩa mararia Pastor Wachira, rĩu nginya ndũrareka arie tondũ ndũrĩ na adabu ya ciugo. Haleluya. Lazima sisi tukiwa watu wameokoka wa nyumba ya Revelation tukue na adabu ya maneno. Haleluya. Sasa Baba Githuka, mimi ni bishop wake. At the same time I am her daughter. Sasa siwezi kumwambia atĩrĩrĩ ithe wa Githuka. Si lazima nikuwe na heshima ya maneno. Bwana asifiwe. Lazima nikuwe na heshima ya maneno. Haleluya.
Geithia mũndũ mwĩre adabu ya maneno. Atũrĩ ngwaragia na Wasamueli akangeithia ũguo akanjĩra Kai mara bishop ma maheni. Nĩtũrĩa kwĩrana ũguo nake. Surely, surely. Mwathani akumio. Andũ twaragia kĩra thiĩ nawe. Andũ twaragia na Wamusa akanjĩra thiĩ nawe. Thiĩ nawe. Twaragia na Wakũi akanjĩra thiĩ nawe maheni. Ma. Ngai agakwĩra ma. Ũyũ nĩ mũrũme. Mwathani agocwo. Ageithia mũndũ mwĩre adabu ya maneno. Ngai na bishop Ngai.
Katika maneno ya kinywa changu.